Nachukua. Simba ataingia, ataishia robo. Robo anaingia. Kuingia Simba mnaingia kwa goli hili, ila mimi naenda mpaka nachukua kombe la klabu bingwa nalileta hapo Jangwani.
Sasa kama mmeingia robo finali, msemaji wenu akazimia, mkichukua kombe si watakufa kabisa?
Tanzania hakuna timu ya kimataifa. Tanzania hakuna timu ya kimataifa. Sio Simba, sio Yanga. Kama kuna kombe, kama kuna timu ya kimataifa, elete kombe la klabu bingwa ilinyanyushe juu la klabu bingwa la shirikisha, hakuna. Ila timu ya kwanza itaoleta kombe la klabu bingwa itakuwa Da Young Africa, ya pili itakuwa Azam, ya tatu itakuwa Mtibwa, ya nne itakuwa zile zilizoshuka daraja zote zaleta kombe la klabu bingwa. Ya mwisho huko kizazi cha 10 huko watu washazeeka mpaka dunia, mpaka watu washazeeka mpaka wewe ushakufa upo na kijukuu chako hakipo. Huko mwisho wa dunia ndio itakuwa Simba.
Kwa hiyo Simba, lakini Simba kumbuka ndo timu ya kwanza Tanzania kufika robo finali.
Simba ndio Simba kazubutu kufika robo mara hizi tatu.
Imezoea sana robo finali.
Na mkubali ndio kazubutu. Kikosi alichokisajili kipindi cha Uchebe kilikuwa ni kikosi kubwa, kilikuwa ni kikosi, ilikuwa kama Real Madrid, Arsenal. Lakini baada ya anza kumuuza Miquissone akamuuza Chama akakibomoa. Mpaka leo kikosi hakikai vizuri cha Simba, ila sasa kinachowasaidia ni jina kubwa. Ni sasa na Mr Nice ana jina kubwa, kila anaimba vitu vidogo. Simba na jina kubwa, lakini bado Simba mpaka ije isimame, mpaka kile kimaizumu kile kichekeshaji kifikishe miaka 70. Sio leo wala sio kesho. Ajipange, aweke hela, avunje kibubu, asajili kama mimi nilivyosajili. Mimi usajili wangu nimeharibu trilioni 13. Hela za dunia zote ukitoka hapa hizo hela ndio sajili mimi. Ndio zikatoka hapa mpaka kwenye mwezi zikarudi zikaenda mara 10. Sasa Simba anachukua bilioni 1 na Simba kasajili. Asajili kweli, fukuza kikosi chote Simba, mbakize Kibu Denis peke yake na nani na Khali Karabu. Wengine fukuza.
Unaongeleaje kikosi chako na National Ahly?
Mimi nishasema hapa, nimesema kwamba Ahly nambomoa goli 1. Wanaobeti nimewambia hivi, waweke goli 1 au waweke suluhu. Simba Jumamosi kimbinde kimbinde, dakika za mwishoni watu washakamata vichwa.
Najua
Iwe penalti yoyote atashinda, lakini kwa kubebwa.
Atabebwa na nani sasa?
Mimi nimeshawaambia wanaobeti waweke goli 1 kwa Simba, lakini goli la kubebwa. Kwa Yanga nao waweke goli 1 kule, nenda kumbomoa Ahly. Ahly aingize kwenye nyavu yangu mimi. Mimi kidume Ahly hawezi kuingiza kwangu, atingishi nyavu. Ahly itakuwa suluhu au nambomoa 1 beti. Upate matilioni, upate mabilioni ya pesa. Ukinisikiliza mimi utajenga nyumba. Nikiongea kitu nimeongea, matokeo ndo hayo. Simba ni goli 1 kipindi cha pili. Ahly mimi naenda kumbomoa pale goli.
Kwa unahisi Simba inafeli wapi?
Simba ni usajili na kukaa viongozi wakatuliza akili. Ni hilo tu. Na kuangalia wachezaji wengine wawatoe, kama Chama wasimnganganie. Chama kashamaliza muda wake. Chama inabidi wamfanye kama Kagere. Wamwangalie kumbakiza kama Kibu. Onana ni mchezaji mzuri, lakini wamwambie acha utoto. Makipa wa Simba wote wako sawa, siwezi kuongea uongo, wako sawa. Ila waangalie angalie hizi nafasi zingine watoe. Hata hao viongozi wa Simba wengine wanapenda pesa, watoe. Waisimamishe Simba iwe kama Simba. Ila mimi nipambane nayo nikiwa najua kwamba napigana mwenzangu. Sasa hivi nikiingiza kikosi changu mimi najua kwamba naenda kucheza na Kandondo Cup. Wakati Simba ina jina kubwa, imeingia robo mara 3. Alafu mimi ni wa kwanza kuingia nusu. Mtaniambia nini nikiingia nusu Simba? Mwaka huu nikiingia Simba, nikiingia nusu. Nikaingia mpaka finali klabu bingwa, mtaongea nini?
Kwa unahisi kwamba Yanga ikiingia nusu finali nani atazimia?
Yanga ikiingisha na finali watazimia Mediali kwa kuwa yeye hajawahi kuingia. Huo ndio ukweli.